Asante kwa kuendelea kwa nasi. Karibu, tunajadili hapa kuhusiana na kupungua kwa uadilifu ama masuala ya uadilifu na haya ni katika jamii. Tukikukumbusha, hivi karibuni kulikuwa na taarifa ya kumhusu mmoja kati ya mkuu wa shule ambaye alipata tuhuma kutoka kwa wanafunzi zaidi ya 20 wakidai kudhalilishwa kingono na mwalimu huyo, na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU kule mkoani Mtwara ikiwa inawashikilia pia wahasibu watatu wa Mahakama Kuu Kanda ya Mtwara kwa tuhuma za ubadhirifu wa fedha. Yapo matukio mbalimbali ambayo yanahusishwa na ukosefu wa uadilifu katika jamii, lakini nini hasa chanzo cha haya yote, ikiwa katika malezi na makuzi ya watoto ndio tunaambiwa msingi unapaswa kujengwa hapo ili masuala kama haya yasiweze kujitokeza. Tutajadili hapa kwa kina tukiungana na mwalimu wa falsafa pamoja na maadili Profesa Raymond Mosha. Habari za Arusha Profesa, na karibu sana.
Nashukuru. Arusha hatujambo.
Naam, tunashukuru kwa kuungana nawe, lakini hapa studio tunaye Hilarius Mutegeki ambaye ni mtaalam wa sosiolojia. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Pengine tuanze kwa kufahamu kwa nini bado tunashuhudia matukio kama haya Profesa, katika jamii.
Hilo swali lako ni la msingi sana na ni linahitaji kwa kweli mazungumzo mengi kulijibu. Nadhani kwamba shida hii imeendelea kuwepo na tutazidi kuiona katika jamii yetu kwa miaka inayofuata huko mbele. Ni tatizo limeanza miaka mingi tangu tumeachana na mila zetu, tangu tumepata ukoloni, tukatawaliwa na makabila mengine na mataifa mengine ambayo yamekuja na desturi nyingine na mila nyingine na vile vile maono yao katika maisha ni tofauti. Kwa hivyo yako mambo mengi ambayo yamechangia tukafika hapa tulipo, tangu mila kwenda achana mila zetu, kuzingatia mila za watu wengine, mambo ya siku hizi vile vile ya sayansi na teknolojia. Yako mambo mengi yamechanganyika hapa ambayo yametufikisha hapa tulipo, na tuseme kwa kweli hali tulio nayo kwa kweli sio nzuri sasa hivi, na lazima tuzungumze sana, tuone tutafanyaje. Hali ni ngumu, na sio hapa Tanzania tu, ni katika dunia nzima. Taarifa za habari tunazosikia kama ni Sudan, kama ni Urusi, Ukraine, Ulaya huko, shida hizi ni nyingi, Niger, angalia dunia nzima, angalia pia Trump Marekani. Ziko shida nyingi za uadilifu katika dunia ya leo, na sijui tutaanzia wapi, lakini kitu tunaweza kupasa kuzungumza, na ningefikiri tuzungumze hiki kitu kila wakati.
Na pengine tuanze kwa kutafsiri uadilifu. Mtu mwadilifu anakuwaje? Ama tunaposema tunahitaji watu kuwa waadilifu katika jamii, tunategemea mtu huyo awe wa namna gani?
Mtu mwadilifu kwanza kabisa ni mtu ambaye ana nia nzuri katika moyo wake. Nia nzuri ni ya kukaa vizuri na jamii. Ni mtu ambaye anaijali jamii yake, kwanza familia yake nyumbani na jirani zake. Ni mtu ambaye unaweza kumtegemea. Ni mtu ambaye ni mkweli na mtu mwadilifu anajali sana maslahi ya jamii inayomzunguka. Mtu mwadilifu ni unaweza kumwamini, akisema ndio manake ni ndio, akisema atafika manake atafika, akikwambia tutafanya hiki kazi fulani atafanya, na akishindwa au akifanya kidogo ataomba radhi. Kwa hivyo ni mtu mwema, ni mtu ambaye ungependa kuishi naye, ni mtu ambaye unamwamini. Mtu mwadilifu, yeah, ni mtu kwa kweli Anaaminika, anajali, anawajali wengi.
Anaaminika. Sasa Sasa katika hilo hilo turudi kwenye kumbukumbu. Tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu 2023, Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango alisema maadili kwa vijana nchini yameporomoka, jambo linalowafanya washindwe kuaminika. Na kwa tafsiri uliotupa Profesa kwamba uadilifu ni mtu kuwa na kuaminika, kuwa mwaminifu, kufanya mambo ambayo kama jamii tumekubaliana ni sahihi yafanyike. Sasa kwa sababu tunaye hapa Mutegeki ambaye ni miongoni mwa vijana na sisi pia ni vijana, ni vizuri swali hili tukajiuliza na tukajijibu sisi wenyewe. Ni kwa nini vijana au tuseme watu ambao wamezaliwa hivi karibuni tofauti na wazee wetu hawa kina profesa, kumekuwa na shaka sana. Mtu akitaka kukuamini, kukupa kwa mfano jambo kubwa, labda ulisimamia au uliangalia, inabidi sasa aweki pia na mtu mwingine kukuangalia wewe. Yaani hakuna yale mazingira ya kuaminika. Ni kwa nini tunafikia katika hatua kama hii?
Kwanza kabisa kuna shida kubwa sana kwenye kuto kujiamini na kuto kujithamini. Vijana wengi sana hatujithamini wala hatujiamini. Naposema kujithamini ni kufikiria picha yako halisi, wewe ni nani, na kwa kuzingatia mazingira yanayokuzunguka yanataka nini. Mara nyingi sana hatufikirii tunatakiwa tuwe vipi kwa kuendana na jamii. Tunataka tuwe sisi namna tunavyotakiwa kuwa kwa kuendana na mitazamo yetu binafsi. Kitu ambacho sio sifa ya uadilifu.
Yeah.
Mtu kuwa mwadilifu anatakiwa aweze kufikiria nje ya mtazamo wake binafsi. Anatakiwa afikirie kwa kuendana na mazingira yale ambayo yameweka misingi fulani na taratibu zake. Sasa sisi tunafikiria katika mtazamo wa sisi binafsi, tunataka mambo yawe vipi. Na hichi kitu kinatuondolea uaminifu, kwa sababu ukishaanza kufikiria mambo kwa mtazamo wako binafsi, ukajitathmini wewe mwenyewe, ukashindwa kujitathmini wewe mwenyewe kwa kulingana na jamii yako, kinachokuja pale sasa tunatafuta namna ya kukubalika, namna ya kutaka kukubalika mbele za watu, na tunafikiri kwamba ni rahisi kukubalika kwa haraka. Yani unafanya kitu cha papo hapo unakubalika. Sasa kwa nini tunashindwa kujithamini? Kwa sababu unapotaka kukubalika kwa haraka, maana yake utafuata njia ambazo ni za mkato. Hapa kwenye njia za mkato, mtu kama hakuamini unafanya nini? Unakuta unachukua kikundi cha watu labda unawaongopea, unafanya kitu cha kutisha ili watu hao wakuheshimu, ili watu hawa wakuzingatie. Sasa ndo unasikia kesi kama hizi ambazo mtu anafanya vitendo vya uovu dhidi ya watoto. Wale watoto wakimuona wanamuogopa, anafikiri kwamba kuheshimika ni kuogopeka. Kumbe kuna tofauti kati ya uoga na heshima. Ni vitu viwili tofauti. Mtu anaweza kukusalimia na akawa anakuogopa vile vile, na akienda pembeni anakuzungumzia tofauti. Wewe si unataka shikamoo, anakusalimia tu basi.
Yeah.
Kwa hiyo tunapoteza kutokuaminika kwa sababu sisi wenyewe hatujithamini. Na hatujithamini kwa sababu hatujajua misingi ya kujithamini tuitengeneze vipi kwa kuendana na jamii. Na kama basi hatujithamini, maana yake tunafanya mambo ambayo ni maovu ili kutengeneza picha yetu sisi tukubalike. Yaani mimi ili good luck unikubali, ili wewe unikubali, ninatakiwa nifanye kitu cha hovyo. Na hii pia inachangiwa na shinikizo la rika. Kwenye shinikizo la rika hapa, ninazungukwa na vijana wengine wanne. Hawa vijana labda wanapotoa huduma kazini wanarahisisha huduma. Wanarahisisha vipi? Kwa kufuata mambo ambayo hayana uadilifu ndani yake. Sasa wananiambia, "Oh, unakwama wapi?" Mimi naonekana nakwama. Yaani ni kama ambavyo tumekaa mezani, wanne wanatumia vileo, mimi situmii. Kila siku wananisema, kila siku wananisema, mwisho wa siku siku moja naamua kuonja. Ndivyo inavyokuwa pia katika utendaji wetu. Wanakwambia unakwama wapi? Alafu wakija pale mezani wanaonekana labda wako vizuri mfukoni, kumbe wao walichukua labda mlungula, wewe hujachukua. Kila siku unaonekana wewe ndio una shida, wewe ndio una shida. Ile pressure unaona kama haukubaliki kwenye lile kundi. Halafu unaamua sasa na wewe kufanya vile ili ukubalike kwenye hawa, lakini unasahau kwamba unafanyaje, unaharibu huku nje. Kwa hiyo hatuaminiki kwa sababu tunapenda kufuata mambo ambayo ni ya muda mfupi sana.
Ndio.
Ili kutengeneza picha yetu kwanza. Tuna haraka sana ya kukubalika mbele za watu wanaotuzunguka kuliko hawa ambao ndio wanaotuamini.
Ndiyo. Sawa. Sawa, Mutegeki. Profesa, tutoke, huo ni mtazamo wa vijana na ikiwa ni kundi kubwa pia la watu hapa nchini Tanzania. Lakini hebu turejee kwenye mtazamo wa jumla sasa. Ni wazi kwamba tumezungumza mara nyingi kuhusu matukio mengi ambayo yanatokea ambayo yanatoa tafsiri ya kukosekana kwa uadilifu. Vitendo vya unyanyasaji kwa watoto, vitendo vya rushwa na ubadhirifu wa fedha za umma, vitendo vya mafarakano kwenye familia na kadhalika. Vyote hivi vinatupa tafsiri kwamba bado swala la uadilifu ni swala ambalo tuna maswali mengi, kwa Kiingereza wanasema is questionable. Ni swala ambalo bado tunabidi tuendelee kulihoji kwamba kulikoni. Yote haya yanatokea hasa katika kipindi hiki ambacho kuna mwingiliano mkubwa sana wa kiutamaduni, sayansi na teknolojia na utandawazi na vitu kama hivyo. Unadhani hiyo ndio sababu ambayo inaitumbukiza jamii katika mazingira kama hayo?
Swali zuri sana ndugu yangu pale. Niseme tena kama nilivyosema, hili swali ni gumu, ni pana sana, na hapa tulipo sasa hivi kama jamii, tuseme kama Watanzania, hali yetu katika jambo la uadilifu ni ngumu, ni shida kubwa, na tunapaswa kulizungumza, kulifanya labda ndio kipaumbele katika taifa letu sasa hivi. Tuzungumze juu ya uadilifu na tuzungumze juu ya malezi ya watoto wetu, na tuanze na, kwa mfano tumezungumzia juu ya kuboresha elimu na elimu ifundishwe vizuri kuanzia chekechea mpaka huko juu. Hivyo nikwambie ukweli kabisa, nashindwa kujua hata tuanzie wapi.
Yeah.
Ni swali gumu sana, na mimi nafikiri kitu kimoja, hili swali tulizungumze kila wakati, na Azam TV mchukue mpate ubavu na misuli ya kuliweka hili swali mbele mara kwa mara. Tulizungumze mashuleni, tulizungumze katika TV, katika radio, katika makongamano, tuambizane waziwazi. Na navyoona mimi sasa hivi, lazima tuanze watu wawajibishwe kutoka juu katika taifa letu. Kama kuna waziri kafanya ndivyo sivyo, awajibishwe na tuone. Kama kuna katibu mkuu kafanya hivi, awajibishwe na tuone. Ili mifano hii ianze kugusa watu kutoka juu kwamba kumbe kuna kuwajibishwa. Sasa hivi sioni sana kama kuna kuwajibishwa. Sioni, unaona,
Profesa, umenikumbusha kitu.
ndio. Yeah.
Aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson walimpigia kura ya kumuondoa kwa sababu hiyo hiyo ya swala la uadilifu. Alifanya sherehe ya birthday katika kipindi ambacho kuna zuio la kukutana, la kukusanyika, na yeye akafanya sherehe na marafiki zake, jambo ambalo lilimfanya yeye mwenyewe awajibike na yeye mwenyewe kuwajibishwa.
Ndio. Sawa.
Na tumeona pia wenzetu pia katika mataifa mengine wamekuwa na utamaduni aidha wa kuwajibika, kujiuzulu nafasi zao au kuwajibishwa na vyombo vyenye mamlaka ya kuwajibisha kwa maana ya bunge au mahakama, lakini si aghalabu kuona utamaduni huo hapa kwetu. Nadhani ndio sababu ambayo inatupeleka huko kama unavyosema.
Mimi nadhani hiyo ni sababu moja wapo kubwa. Kama hiyo mfano uliotoa ni mfano mzuri sana ambao wenzetu wameweza kumwajibisha mtu na mwishoni akapaswa kuondoka. Kwa hivyo hii inapeleka message kwa jamii kwamba ukifanya hivi utapaswa kuwajibika. Lakini hapa kwetu tunaona tangu kuanzia tulipokuwa na Mwalimu Nyerere na baadaye kidogo Mwinyi, tangu pale kuwajibika katika ngazi za juu sio kitu cha kinachokuwa cha kawaida, lakini tunaona huku vijijini tunakokaa kama mtu akiiba kuku anakamatwa, anapelekwa polisi na mahakamani. Unajua hapa kijijini kwamba ukiiba kuku wa mtu Utapata shida na wanakijiji watakuzungumzia. Lakini ukiwa ni mwalimu huko juu kule au ni waziri au ni mtawala mwingine, hatujaona uwajibikaji wa namna hii. Na sasa hivi niseme kwa ukweli kabisa, sijaona mifano mizuri ya uwajibikaji, ya uadilifu katika wale wanaopaswa kutupatia sisi mifano mizuri. Na hata ukiangalia mambo yanaendelea sasa katika nchi yetu, ukiangalia mazungumzo, mjadala ya bandari na kadhalika, yako mambo mengi ya kuzungumza. Huo mfano wa mwalimu mkuu ambaye nimemsoma hata mimi, jambo la ajabu ni good luck. Hebu fikiria hivi kwamba huyu mwalimu amefanya vitendo hivi kwa muda mrefu, kwa miaka kadhaa. Kuna walimu wengine wanaojua hichi kitu, kuna mwalimu wa nidhamu, wengine wengi sana walijua kuna kitu kinaendelea. Kwa nini walikaa kimya? Kwa nini wakufanya chochote mpaka mambo yakafikia pale? Ni kama wao wamekuwa, sema kwa Kiingereza complicit, ni kama wameshiriki katika lile kosa kwa sababu wamekaa kimya, uovu unaendelea pale, hawasemi chochote. Kuna maafisa ubora wa elimu hawakupata habari zozote hizi kweli, hazikufika kwao, hazikufika kwa waziri. Hao maafisa wa elimu wanafanya nini? Mwalimu wa nidhamu, mwalimu wenzake. Yaani uovu huo haukulelewa na mtu mmoja, umeletwa na jamii pamoja, sio yule mwalimu mkuu peke yake. Nadhani umenipata pale.
Nakuelewa.
Hili tatizo ni letu sisi wote, tumekusha pata ugonjwa. Kwa hiyo, yani ni ajabu sana sana.
Sawa sawa, Profesa.
Wanaona kwa mfano katika nchi yetu kuna viongozi wakubwa wa kisiasa ambao wanalindwa na sheria kwamba hawezi kushtakiwa. Nadhani umelisikia hilo.
Ndio.
Sasa hilo ni sawa? Angalia Trump Marekani anapelekwa mahakamani jana juzi. Angalia Zuma huko South Africa amepelekwa mahakamani. Sasa hapa kwetu je, yani sisi ni malaika kweli? Yani mbona tuna matatizo mengi na hakuna mtu anayewajibishwa? Sasa tutawazungumziaje watoto, tuambiaje watoto wadogo kwamba ninyi mwe mwadilifu, msaidiane huko darasani, wakati huko juu kuna mambo ya ajabu sana na hakuna mtu anayewajibishwa, hakuna mtu ni kama kulindana tu, tunalindana katika maovu yetu katika taifa yetu hili. Mimi nadhani ni moja wapo ya matatizo yetu.
Sawa sawa Profesa. Sawa, tusikilize. Unadhani sisi kama ingekuwa ni kuangalia watu ambao wangepaswa kutuonyesha mfano, kwa mfano sisi vijana, ni kwa nini kwa jinsi siku zinavyozidi kwenda wale wenye umri mkubwa waliozaliwa miaka ya nyuma zaidi walau ndo wanaona, ukitaka kutafuta busara, hekima, inabidi watafute wao, mtu mwadilifu, si aghalabu kuona kwa umri wetu sisi. Na katika hilo mtazamo huo wa profesa, wewe mtazamo wako ni upi kwamba ni kweli kwamba vijana tuna ama watu wenye umri mdogo wanashindwa kuwa waadilifu kwa sababu ya kukosa mifano sahihi ya namna ya uadilifu unavyopaswa kuwa?
Na ni moja ya sababu kwa nini uadilifu unapungua, kwa sababu tunakosa waangalizi ambao waangalizi hawa ndo wanaotuendesha vizuri kwenye njia za maadili, kanuni na taratibu. Na tunapokuwa na hawa watu kama anakuandaa kwa ajili ya nafasi labda ya kazi, anakuambia hichi ndicho, hiki sicho, hiki ndicho, hiki sicho. Lakini wakati huo huo pia tunaweza kuwa tunapungukiwa na uadilifu kwa sababu ya kukosa hawa watu. Lakini wakati huo huo pia amezungumzia hapo swala la wewe umezungumza swala la kuingia kwa teknolojia hapa na namna imetupeleka. Hili swala ni wimbi kubwa sana. Tayari unajua sifa kubwa ya utamaduni wowote ule, unaposema labda huu ndio utamaduni wa Tanzania, huu ndio utamaduni labda wa Wazaramo, huu ndio utamaduni wa watu fulani, unapokuwa unapima uimara wa utamaduni wao au unapokuwa unawaangalia na unawakubali kwa namna walivyo, moja ya vitu ambavyo ni vya msingi sana ni uadilifu wao kwenye kutenda kwao. Sasa kama utamaduni huu unaingiliwa na utamaduni wa watu wengine, na pengine utamaduni wa watu wengine ukawa una vitu ambavyo Ni uovu kwenye utamaduni wetu sisi, alafu tukaanza kuvichukua. Hawa waangalizi wanaweza wakatuandaa namna yote ile wanavyoweza, lakini bado tukawa tunafanya vitu ambavyo wao hawajatuandaa kufanya vile. Unashinda ofisini na profesa pale anakuambia bana, unatakiwa ufike hapa saa 2 kamili. Ukifika saa 2 dakika 2 anakuambia rudi nyumbani mpaka kesho. Tayari anakufundisha kuthamini muda. Mgeni akija unatakiwa ndani ya dakika 5 uwe tayari kumpokea. Unafanya hivyo, ukishindwa na kuadhibu, anafanya nini na kadhalika. Lakini bado ukienda nyumbani, unaposhika simu yako unakutana na vitu vingine kabisa vinavyokuambia siku hizi uadilifu umeenda mbele bana, uadilifu uko hivi, uko vile, uko vile, uko vile. Kwa hiyo asubuhi unafundishwa uadilifu wa Kitanzania, jioni unajifundisha uadilifu wa sehemu nyingine kabisa, ambao ndio huo tunakuja kuuleta kwenye vitendo huku, kwa sababu tayari sisi tuko kwenye mitandao ya kijamii sana. Tunaamini huo uadilifu unajua uadilifu kwenye mitandao ya kijamii ndio unaotupelekea kufanya vitendo vingi viovu. Sasa jioni unafanya hivi, asubuhi unafanya hivi, unakuwa na sura mbili tofauti, kitu ambacho kinakupunguzia taswira yako, kwa sababu uadilifu una taswira tatu. Kuna taswira ya ndani, kuna taswira ya nje, na kuna taswira ya wale wanaokuzunguka wanakutizama vipi. Huku ndani ni wewe unapokuwa unatafakari, hivi hiki kweli nitakifanya au sitakifanya, na ni rahisi kuamua kufanya au kutokufanya.
Yeah.
Lakini taswira ya nje ni vile baada ya kufanya, alafu taswira ya namna watu wanavyokutizama, hichi sasa, hii ndio inakupa wewe majibu ya kwamba mimi nipo vipi. Na kama inakuonesha katika mtazamo hasi, basi hakuna mtu atakayekuwa na muda na wewe, watu wote watakupuuza. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunasimamiwa na hawa wasimamizi, na ni muhimu sana kutuandaa. Tunalalamika sana kwamba kwa mfano vijana wengi ambao labda tunatamani kuingia kwenye nafasi za kiserikali, tunasema kwamba bado kuna wazee wengi ofisini wanatakiwa watupishe, lakini hawa wazee ndio wanaotuandaa kwenye hizi nafasi. Kwa hiyo bila hawa kutuandaa, kiukweli uadilifu utaendelea kuporomoka. Lakini pia nafasi ya kuwasikiliza ni sawa na nafasi ambayo tuko nayo katika kupata nafasi ya kuangalia vitu vingine kabisa vinavyotuondoa kwenye kuwasikiliza wao. Yaani kwa maana nyingine ni kwamba vitu tunavyovitafuna tangu asubuhi mpaka jioni, asilimia kubwa sana ni vile ambavyo vinatuondoa kwenye utamaduni wetu unaotuambia uadilifu wa Kitanzania ni upi, katika kutenda, katika kuongea, katika kuzungumza. Tunavyovila sisi ni vingi vinavyoharibu huo utamaduni wetu katika kutenda kwetu kuliko vile ambavyo tungevichukua kwa hawa wazee wetu.
Profesa, ni kama kuna namna ambavyo jamii ina sifu ama kuona kwamba jambo la kutokuwa mwadilifu ni kama la kawaida. Mfano, mtu akipata nafasi sehemu, kama ni nafasi ya uongozi ama nafasi ya kazi ambayo anaweza akajinufaisha binafsi, akaonekana anaweza akajinufaisha mwenyewe, anakuwa anasifiwa tofauti na yule ambaye anakuwa katika nafasi kama hiyo, lakini anaonekana kama hajaweza kujiendeleza kwa ziada ya kile ambacho pengine tungetarajia hali yake ingekuwa. Kwako hili unaliona vipi? Naam, Profesa.
Ndio, samahani, simu yangu ililia.
Profesa, naam.
Simu yangu ililia ikakata, samahani.
Naam. Hakuna neno. Nimeuliza, hakuna shida.
Naomba urudie swali.
Nimeuliza kuhusiana na hali ya jamii kuonekana ni kama inasifu hali ya kutokuwa mwadilifu, kwa sababu katika mazingira ambayo mfano mtu anapata nafasi sehemu anaweza kujinufaisha mwenyewe, anaonekana kusifiwa zaidi ya yule ambaye anapata nafasi ile ile na anaonekana ameshindwa kujiendeleza katika ziada ya hali yake ya kawaida ambayo tungetarajia angekuwa nayo.
Ya, nadhani vipaumbele vyetu vimebadilika katika jamii yetu. Wakati hapo zamani kidogo mtu kukua katika njia safi ndio anapata heshima. Na sasa hivi tumekuwa na vipaumbele vingine ambavyo ni kama tunathamini mali na fedha na heshima ya ile heshima, yaani kufahamika kwa sababu ya cheo tulichokuwa nacho. Kwa hivyo vipaumbele vyetu vimebadilika. Wakati wazee walionilea mimi vipaumbele vyao vilikuwa ni utu, kujali mtu mwingine, kuwasaidia watu wengine, yani kuwa na heshima ya utu wako. Hivyo ndivyo kwa vipaumbele vya wakati ule, tuseme miaka 70 hivi nilivyozaliwa.
Hapo yani miaka 70 iliyopita, lakini sasa hivi imeanza kuwa vipaumbele ni tulivyo navyo ni vingine. Kuwa na mtu aliyekuwa na gari zuri anaonekana yuko vizuri, aliyekuwa na mshahara mzuri, aliyeweza kuwa na heshima labda katika serikali au katika kampuni fulani. Vile vipaumbele vya utu vimetoka kutoka utu kwenda kwenye vitu. Ni kama tuseme kwa Kiingereza from spiritual values to material values, kutokana na kuthamini mambo ya kiroho ya kiutu na kuthamini mambo ya mali na fedha na vyeo na kadhalika. Hivyo tukatoka katika ile reli yetu ya ubinadamu ambayo ubinadamu wetu msingi wake ni utu ambao tunaheshimiana, tunapendana na kujali wewe. Haya ndio mambo ya juu kabisa ambayo yanaonekana ndio kipaumbele katika maisha. Yani tulivyozaliwa, na ndivyo ukiangalia kina Nelson Mandela ndivyo walivyokuwa, ukiangalia Mwalimu Nyerere ndivyo walivyokuwa. Vipaumbele kwanza ni utu, kujali. Mimi nakujali wewe, unanijali mimi. Na hiyo ndio ya kwanza kabisa. Lakini tunapoacha hiyo, kipaumbele ikawa ni kuwa na fedha, mali, furaha, entertainment, vitu vya namna hiyo, tumepotea kwenye reli, na ndio tunavyotuendesha siku hizi. Mtu amesoma anasema naenda shule, nikipata shule, nikipata degree yangu, nitapata kazi nzuri, nitapata mali, nitafurahia maisha. Lakini mwalimu alisema tupeleke mwanafunzi mpaka chuo kikuu ili atoke shule, amalize chuo kikuu aje awasaidie jamii yake. Vipaumbele vyetu vimebadilika, na nakubaliana kwamba imetokana pia na utandawazi wa siku hizi na mambo ya teknolojia ambayo mengi sana yamekwisha tuharibu sana. Kwa hivyo vipaumbele vyetu ni vipi? Ni utu au ni mali, materialism, furaha, yani furaha, yani pleasure, au ni utu? Hapo ndio tuna hapo sasa.
Haya, tunashukuru sana Profesa. Kwako unaona vipaumbele vya vijana wengi kwa sasa ni vipi? Ukizingatia pia wengi wapo katika mitandao ya kijamii ambapo huko na mambo mengi mtu ama kijana anashuhudia, wakati huo hali yake inaweza ikawa ya kawaida na anaona vijana wenzake wamepiga hatua zaidi yake. Unadhani vipaumbele kwa vijana ni vipi?
Kipaumbele cha kwanza obviously ni mali. Yaani ni wazi kipaumbele cha kwanza ni mali, kwa sababu unakuwa sasa hivi unakuwa ukitizama kila mtu anahubiri swala la kupambana dhidi ya umaskini. Tunapambana nao vipi? Kuna njia za mkato na kuna njia za muda mrefu. Kwa hiyo utaamua wewe. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda unaletewa karibu kabisa njia za mkato. Lakini pia kipaumbele cha pili ni kile nilisema mwanzo, kukubalika kwa haraka. Kukubalika kwa haraka, unakubalika vipi? Kama unahitaji kujenga heshima yako kwa haraka, basi kuna pia kitu cha kufanya ili uheshimike au ukubalike kwa haraka sana. Na ndipo profesa amesema hapo sasa hivi ni mwendo wa entertainment ambayo kila mtu anataka burudani, mali, vitu. Burudani, mali, vitu. Ndio vitu ambavyo tunavipendelea sisi. Kwa hiyo ndivyo vitu ambavyo pia vijana tunavichukua. Kama unaweza kuingia kwenye burudani moja kwa moja unaenda huko, unakubalika kwa haraka sana. Kama unapata nafasi ya kuchota mamilioni yako, basi unaona hiyo ndio njia sahihi ya maisha. Hakuna kijana ambaye ni mwadilifu afu akawa anafahamika kirahisi, kwa sababu tayari jamii yetu haitengenezi mazingira tena ya mtu ambaye ni mwadilifu kuonekana ndio wa msingi zaidi. Kwa hiyo hawa ambao hawana uadilifu ndio ambao wanakubalika, kwa sababu teknolojia au mfumo wa utandawazi unawathamini hawa ambao hawafuati misingi ya uadilifu. Badala yake uadilifu wa kisasa tunaweza tukauita ndio ambao unathaminika. Kwa hiyo hao ndio wanaojulikana. Basi vijana tunathamini sana mtazamo huu wa sasa hivi.
Sasa labda tuwe na mapendekezo Profesa, mapendekezo ya jumla ili najua hii ni changamoto, lakini changamoto lazima iwe na namna ya kuitatua. Tunasongaje mbele kama taifa ili kurudi katika misingi ile ya uadilifu ambayo ilikuwepo tangu kuasisiwa kwa taifa hili, na hasa nyie vijana wa zamani mnakumbuka namna ambavyo maadili, uadilifu ilikuwa ni jambo ambalo linapewa kipaumbele katika ukuaji wa watoto.
Asante sana, swali zuri kama alivyo maswali yote tunayoulizana leo. Mimi nadhani cha kwanza kabisa tufanye kama tunavyofanya sasa hivi, tuzungumze, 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 tujadiliane kila wakati na tupanue huu mjadala mpaka uende kwa mashuleni, tangu kule shule za msingi, shule za sekondari, vyuo vya aina zote. Tusiache hili jambo lipoe. Nawashukuruni Azam kwa kulileta hili, na naomba mlivalie njuga, tulizungumze zaidi. Tuanze yani mpaka tufike mahali taifa lione kwamba mjadala mkuu sasa hivi ni maadili ya taifa. Kama tumekuwa katika wiki mbili tatu zilizopita tulikuwa tunazungumza juu ya bandari katika Tanzania yetu. Sasa tuongee juu ya maadili katika taifa letu. Ninyi kama Azam mnaweza kuongoza njia hii, ikawa kila wiki tunazungumza mara moja, labda kwa saa nzima, mnaleta wataalamu kwenye studio, wengine tuko kwenye Zoom tukazungumza, lakini tulizungumze. Maanake njia ya kutibu tatizo lolote ni kuliona, kuona pa kuna tatizo. Mtu ana jipu kwenye mkono, anasema, daktari anasema kuna jipu hapa, nakubali kuna jipu, tulitibu. Kwa hiyo lazima tuzungumze, tuzungumze, tuzungumze. Wazee zamani walikuwa wanakutana pale kijijini, wanazungumza mambo ya kijiji yanavyokwenda, na wanakutana mara kwa mara wanazungumza. Tulizungumze hili jambo, tusifunike funike haya mambo, tulizungumze tangu juu mpaka chini, na tuwe wazi kabisa. Kama mifano ipo ambayo haifai tuiseme, kama mifano mizuri ipo tuiseme. Tuangalie, tujifunze tu. Na mimi nafikiri tulizungumze hili jambo. Azam mmelizungumza hili, naomba muendelee kulizungumza, mlilete, mlifanye labda hata kipindi kimoja kila wiki, labda jioni wakati watu wengi wanasikiliza, ili lizungumzwe kila wakati.
Sawa sawa Profesa.
Mimi nadhani njia moja hapo ni
Sawa, vipi kwa mtazamo wako Mtegeki? Maanake sisi vijana ndio tunaonekana tuna shida kubwa, na sisi ndio unajua sema tunajaribu kufikiria jinsi tulivyo vijana hivi sasa tutakuwaje wazee
Kama tunasaka sasa hivi busara kwa wazee.
wazee wa baadaye. Yaani unaona sema hivi kweli watakuja kuzeeka, atakuwa sana tegemewa kutoa busara na muongozo kwenye familia au kwenye jamii.
Mimi na mambo mengi kidogo. Nafikiri kwanza turudishwe kwenye huu mfumo wa kuwa na waangalizi, yaani waangalizi wawepo ambao ndo hawa watu watengeneze mitazamo yetu ya kutenda na namna ya kujenga uaminifu wetu kwenye utendaji wetu. Lakini pia turudi huku mwanzo kwenye misingi ya elimu yetu huku, kuwe kuna elimu maalum inayohusiana na maadili. Maadili yote yanayoanzia hapa kichwani, unachokifikiria, namna unavyokitenda, mpaka huku kwenye kutenda kwetu katika kazi, katika kujihusisha na mazingira yetu ya kila siku. Lakini Profesa mwanzo alizungumzia kwamba sasa hivi hakuna kuadhibiwa, sio katika ngazi ya juu tu, mpaka ngazi ya chini pia. Kwa sababu tayari siku hizi kuna mjadala juu ya kuchapa watoto. Kwa nini watoto wanachapwa? Kwa nini wanaadhibiwa? Watakiwa wafundishwe. Kwa yani kuna namna tunataka kuwapangia wazazi namna ya kuwashape watoto wao. Sasa lazima tuweke mifumo ya kuadhibu katika kila nyanja, sio tu tulalamike juu, hata huku chini, kwa sababu tunawaandaa watoto. Lakini pia kuna vitu vinashawishi uadilifu kupungua au uadilifu kushuka. Hivi vitu na wenyewe tuviangalie kwenye mifumo yetu labda ya kikazi. Kuna urasimu mwingi sana. Huu urasimu na wenyewe unaleta shida. Kwa hiyo kuna namna kama kuna vitu vinaweza vikapunguzwa, vipunguzwe. Unajua ni rahisi sana mtu kufikiria shida zake binafsi kwa haraka sana, kwa sababu anajaribu kuepuka usumbufu. Kwa hiyo kama mtu ana, kwa mfano kama mtu ana uwezo wa kwenda kufuata kitambulisho chake cha NIDA na akakipata ndani ya wiki moja, aende ndani ya wiki moja na apate. Isimlazimu kuchukua wiki mbili kila siku anapanda gari. Yaani tusisubiri iwe hivi, subiri iende vile. Kama mtu ana uwezo wa kwenda kusajili chombo chake cha moto pale TRA ndani ya siku mbili, aende asajili amalize, sio achukue mwezi anaambiwa unajua hiki hakijaenda hivi, hakijaenda hivi, hakijaenda hivi. Inaleta vishawishi ambavyo sio vya msingi, kwa sababu watu wengi sana Kuna watu wanavunja maadili yao kwa sababu ya kuepuka usumbufu, kuruka vizingiti.
Vya rushwa.
Kwa hiyo nashauri pia hilo swala liangaliwe kwenye mifumo yetu.
Nitamani niseme kitu hapo ulivyosema kuhusu wazazi kupangiwa namna ya kuwashape watoto wao. Sasa nafikiri hiyo inategemea na mazingira. Nitakupa mfano. Jana kuna taarifa mtoto kachomwa mikono, kaunguzwa mikono yake kwa sababu kawadokoa mboga. Sasa katika mazingira kama hayo lazima pia wazazi wa namna hiyo lazima waambiwe, sasa hapa bana haitakiwi hivyo. Nafikiri mjadala huo ni mzuri, lakini lazima pia mtu anayemwadhibu mtoto iwe ni kwa mujibu wa sheria na haki za binadamu.
Uko sahihi. Mwanzo mimi nilizungumzia kwenye kuwaadhibu watoto katika mlengo wa kuwachapa watoto. Unapofanya kitendo ambacho ni cha, unajua kuna ukatili alafu kuna kumwadhibu mtoto, ni vitu viwili tofauti. Huu ni ukatili na sio sifa ya mzazi katika kumlea mtoto. Hilo ni wazi nakubaliana nayo.
Sawia kabisa. Mtegeki, asante sana, shukrani sana. Lakini asante sana pia Profesa kwa kuzungumza nasi ukiwa hapo Arusha. Kazi njema hapo Arusha. Asante sana.
Asante, shukrani.
Naam, tunakamilisha hivyo na kama alivyosema Profesa kwamba mijadala kama hii inayohusu maadili na uadilifu tuendelee kuifanya, na sisi kweli tuendelee kuifanya, kwani Azam TV swala la maadili kwenye jamii ni kipaumbele chetu. Kwa hiyo tutaendelea kufanya mijadala mingi ya namna hii. Tutarejea kuendelea na mengine muda si mrefu.